Twende.
Sikia. Yo yo. Beyond Kevinzz, Mwenda Safi baby. Sikia. Uzuri wako umenifanya misilali, penzi lako tamjwalu asali, nisipokuona nahisi ninakonda, penzi lako noma, kwako nishakoma. Why me, umenipendea nini? Usije gairi, usije niacha mi na kula yamini kwako dhahiri. Sikiza, umenipenda na mwendo tunagenda, kiuno chako safi kama nyuki unavyobenda, nitakudeka Januari to December, chumba nimechatari tunapiga tu madenda, mrembo kama umande wa asubuhi, umeniweza mi mwingine misioni, na tabasamu kama alfajiri, maringo kata usi mzuri kamdoli. Sikia, pretty pretty girl my queen, my queen, pretty pretty my queen, my queen, pretty pretty girl my queen, you are my queen, my number one thing, yeah yeah yeah, pretty pretty girl my queen, my queen, pretty pretty my queen, my queen, pretty pretty girl my queen.
Asante sana, asante sana. Napenda, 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 napenda.
Yeah man, yeah man.
So hiyo ngoma inaitwaje?
Hii ngoma inaitwa My Queen.
Eh,
Hii ni ngoma nilifanya, this is one of my first songs ambazo nilifanya.
yes.
Ilipata reception poa, ilinitambulisha vizuri.
Yes.
Though haiku hit levels zenye nilikuwa nataka kuhit, cause mimi nilikuwa na feel ni ngoma ya kawaida sana.
Ehe.
Yeah.
Aha. Ngoma mzuri sana.
Yeah man.
Endelea.
Ukiniacha nitaumia, roho itaniuma, nitashindwa pa kuegemea. Lako penzi na kukupa nitulie, wow, wow. Why me, umenipendea nini? Usije gairi, usije niacha mi na kula yamini kwako dhahiri. Sikiza, umenipenda na mwendo tunagenda, kiuno chako safi kama nyuki unavyobenda, nitakudeka Januari to December, chumba nimechatari tunapiga tu madenda, mrembo kama umande wa asubuhi, umeniweza mi mwingine misioni kama tabu. Ai, buda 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 buda.
Napenda, napenda, napenda. So Beyond Kevinzz.
Man, yeah man.
Labda umesema umekuwa kwa hii industry ya entertainment for 6 years.
Yes.
Labda industry ya muziki inakupelekaje?
Bro, mi naweza kuambia for free, mi mziki venye nilifanya ngoma yangu ya kwanza 6 years ago.
Yes.
Journey yangu haijakuwa mbaya na pia haijakuwa poa sana, cause unajua kila kitu kuna changamoto.
Yeah.
So hapo kati kuna venye nilikuwa na changamoto hapo na pale, ikabidi ni log out kwa mziki. But pia one of the things zenye zilifanya niamue ku log out ilikuwa ku understand market na pia ku come up na vitu new. Juu nilikuwa najiuliza like aja mwana hit wanafanya nini yenye mi sifanyi, mbona mi sisikiki?
Eh.
So hiyo ndio kenye nilisema, ah, let me take a break na ni study mziki, nifanye tu research yangu vizuri. So nimerudi na nimekuja kuteka soko letu la Kenyan music industry, nataka kuibeba kwa mgongo. It is now high time akina Otile wanipe chance manze.
Yes. Uh-huh.
Yeah man.
Unaamini kwamba saa hizi Otile umefika ile level ya kucheza na Otile sasa?
Bro, mi nakwambia for free, ukisikiza venye hata naandika mziki, venye naimba, ha?
Eh.
Bro, mi nakwambia for free, mi naweza compete msanii yoyote. Hii Kenya na East Africa naweza compete msanii yoyote cause si ati healthy competition, right? Healthy competition cause mi na believe nimekuja na kitu mpya ambayo naomba watu wanisikie na wakinipea chance ya kunisikia watafeel yenyewe Mwenda Safi ametuletea vibe yenye tulikuwa tunataka ama kitu mpya.
Eh. Eh. Aha.
Cause ukiangalia venye mimi naandika mziki bro, mi nimefika level fulani yani sitaki kuandika mziki. Mi ukinichezea tu beat yoyote mi nitakupea ngoma bro.
Eh.
Unaweza nichezea beat yoyote hapo, unaweza ambia DJ yako nichezee tu beat yoyote, mi nikupe ngoma, yani mi sihitaji kuandika ngoma.
Aha. Obvious. Obvious, maombi yako yanasikika.